A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tunakaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi katika msururu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii, na niliye naye katika studio zetu hizi si mwingine bali ni Sheikh Rashid Baqir ambaye yuko kidete kabisa kutufaidisha na aliyotuandalia kwa siku ya leo. Ninakusihi andamana nasi hadi tamati mwa kipindi ili sote tuweze kufaidika na yale ambayo shekhe ametuletea. Jina langu ni Hassan Roki. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, na karibu sana katika kipindi chetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh Hassan. Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha hii ikiwa ni awamu ya tatu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia nguvu, uwezo na afya, ni kwamba leo hii tutazungumza kuhusu ushujaa, kwamba ni nani ni shujaa na ushujaa ni sifa ya akina nani.
Naam. Ndio.
Je, sisi kama Waislamu sifa hii tunapaswa tuwe nayo ama ni sifa ambayo haituhusu kamwe? Katika swala la ushujaa, bila shaka ni sifa ambayo akili inaitukuza, jamii inaitukuza, na vile vile dini yetu kama dini ya Uislamu pamoja na dini zilizotangulia zote zinafanyaje? Zinaitukuza swala la ushujaa.
Naam.
Moja kwa moja katika dini yetu ya Uislamu hakuna shujaa mkubwa zaidi ya Bwana Mtume. Anapoondolewa yeye katika saha, hakuna shujaa mkubwa kama nani?
Kama yeye.
Amir al-Mu'minin. Baada ya nani? Ya Bwana Mtume, Amir al-Mu'minin.
Baada ya Mtume Amir al-Mu'minin. Naam.
Baada ya Amir al-Mu'minin inashuka hivyo, yani kila imamu katika zama zake hapakuwa na shujaa kama nani?
Kama yeye.
Kama yeye. Tumeangalia historia na imemsifu sana Amir al-Mu'minin. Tunapoangalia katika vita vyote vile vya Badr, Uhud, Khandak, hakuna mtu ambaye anasifika kama nani? Amir al-Mu'minin.
Kama Ali ibn Abi Talib. Naam.
Katika vita ambavyo watu walitoroka wakamwacha Bwana Mtume nyuma, ni nani aliyesimama?
Imam Ali ndiye alikuwa hapo.
Ndio. Pamoja na kwamba kuna watu maarufu, kuna watu mashuhuri, lakini historia inatueleza kwamba wakati ambapo mambo yalikuwa ni makali, walifanyaje?
Walikimbia.
Walikimbia na kumwacha nani?
Mtume peke yake.
Kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana Mtume, walimwacha nyuma. Kwa hivyo huyu ambaye anabaki naye lazima awe ni nani? Ni mtu jasiri.
Naam.
Sifa ambayo ni sifa ya maimamu wote, ni sifa ya waumini, ni sifa ya nani? Mitume wote waliotangulia. Yaani leo hii unapoamua kuidurusu historia, hakuna mtume hata mmoja ambaye utapata kwamba ni nani? Ni mwoga. Na hata tunapoangalia kisa cha Nabii Yunus alayhi salam, pale alipoitoroka kaumu yake, sio kwamba alikuwa ni mwoga, la, alikuwa amechoka na kwamba hawa watu kila ninapoambiwa wafanyaje hawasikii.
Ndio. Hawasikii.
Si ati ni kwamba yeye ni mwoga ametoroka, la. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo ni sifa nzuri, ni sifa ambayo inajidhihirisha katika mambo mengi.
Nabiullah Ibrahim anashuka katika moto.
Naam.
Kwanza majibu yake akiwaambia wale watu kwa ushujaa, na pale akishuka katika moto Malika anaambia tukufanyeni, anasema si kwako, mimi nasubiri Mwenyezi Mungu, akijua anashuka katika moto.
Ndio. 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 Ndio.
Ushujaa kama huu.
Ndio.
Naam.
Hii ndio kitu ambayo inafanyaje tunatakiwa tuwe nayo. Kuna sehemu nyingi ambazo ushujaa unadhihirika. Tupo katika masiku ya huzuni, mwezi mtukufu wa Muharram. Tunaporudi nyuma, na haswa sisi binadamu wakati mwingi huwa tunafanya maamuzi, lakini katika yale maamuzi yetu huwa tufanyaje? Hatuyazingatii. Wakati mwingine mtu anapaswa awe shujaa ili katika yale malengo ambayo yeye mwenyewe amejiwekea aweze kufanyaje? Kuyasimamia. Ninachokusudia ni kwamba unapokuwa umejiwekea malengo, simama kidete pale katika nini? Malengo yako. Yaani usitetereke. Hili nalo linahitaji nini? Ushupavu. Manake ni wangapi wanasema kwamba mimi kesho nitafanya kitu fulani, lakini hiyo kesho inapofika hafanyi. Ushujaa unahitajika. Unapotaka kuboresha maisha yako lazima uchakarike. Katika kuchakarika kuna changamoto za aina mbalimbali.
Kuna kupata na kuna kukosa. Kuanza, wanasema kwamba kuanza sio tatizo.
Ndio.
Nini ni tatizo?
Kuendelea.
Kuendelea. Kuendelea kunahitaji nini? Ushupavu. Hata kama jana nilikosa, lakini mimi nina ushupavu wa kwamba leo nitafanyaje?
Leo nitafanya tena.
Nitaamka tena. Katika uwanja wa Karbala, Imam Hussein alayhi salam amefika na wanajeshi wake chini ya watu 100. Anapoiangalia kikosi cha maadui zaidi ya watu 30,000.
Zaidi ya 30,000.
Akili inahukumu vipi? Nani atashinda hapa?
Ni wale bila shaka.
Ipo wazi. Ni ushujaa ulio hali ipi mpaka wewe uwe una uwezo wa kusimama mbele ya watu kama hawa, pamoja na kwamba unajua kwamba mimi hapa sifanyaje, siponei. Usiku ulipofika, yani siku moja kabla mauaji yale, Imam amewakusanya wale wafuasi wake katika hema, anawaambia jamani, Yazid ananitaka mimi tu, nyinyi wengine mliokuja mmenisindikiza, na wapeni ruhusa, mfanyeni, ondokeni.
Ondokeni. Ondokeni.
Wale watu walisemaje?
Hatukuachi.
Hatukuachi Imam. Nasi pia tunasemaje? Hatukuachi Imam.
Hatukuachi.
Wale walisema vile kwa nini? Ushupavu waliokuwa nao, ushujaa waliokuwa nao. Mtu yoyote ambaye ni mwoga katu hawezi kubaki pale. Akiwa njiani, Imam alikutana na mmoja katika wafuasi wake. Yule bwana akamuuliza Imam, unakwenda wapi?
Ndio.
Akamwambia, mimi nakwenda Karbala, nahitaji watu wanisaidie, maana kutakuwa na vita, nahitaji nini? Msaada. Angalia sasa tofauti ya mtu shupavu na mtu muoga.
Na mtu mwoga.
Imamu akasema kwamba mimi nakuhitaji wewe, au kama kuna watu mimi nafanyaje, nawahitaji ili tukamilike. Yule bwana akasema, Imam, mimi na farasi mzuri sana, farasi mwenye nguvu. Maana hata katika kimombo tunasema mwenye nguvu kama nini? Kama farasi.
Farasi.
Ambaye basi mimi nina farasi mwenye nguvu, farasi mwenye kuweza kuhimili mambo ambayo mtakumbana nayo katika nini? Katika vita. Mimi nipo tayari kukupa nini? Farasi wangu.
Lakini mimi mwenyewe
Mimi mwenyewe utanisamehe. Imam alimjibu nini? Alimwambia, sisi tunahitaji watu, hatuhitaji farasi.
tuhitaji farasi.
Kwa hivyo kama wewe utatusaidia, karibu, lakini kinyume na hicho baki na nani? Farasi.
Na farasi wako.
Huyo ni nani? Mtu muoga, mtu ambaye alikuwa ameangalia Imam anaenda kuuliwa, Imam harudi, Imam anaiwacha nini? Dunia.
Na mimi naitaka dunia bado.
Huyu anaitaka nini? Dunia. Hii ndio tofauti. Mtu ambaye ni shupavu hata katika yale malengo ambayo amejiwekea. Tumesema kwamba mwanadamu mwenye akili ni mwanadamu ambaye anaishi na malengo. Mwenyezi Mungu ni nani? Al-Hakim, ambaye hatendi isipokuwa kwa na nini?
Al-Hakim.
Malengo. Mwanadamu ambaye ana akili ni yule ambaye anaishi na nini? Malengo. Nina malengo, lakini nahitaji nini? Ushupavu ili niweze kusimama kidete katika nini? Yale malengo. Kuna watu wanaamka, kwa mfano kila mwaka unapofika mwisho, wazungu wanasema new year nini? Resolutions
Resolutions, anapanga mambo yake yote ya mwaka mzima.
ya mwaka unaokuja. Yaani sikufaulu katika huu mwaka, lakini mwaka unaokuja nifanyaje?
Mwaka huu lazima lazima lazima.
Lazima ni. Lakini pamoja na hayo anafeli, anasema bora nini? Bora uhai. Yaani anafika katikati anasema sijafikia nini?
Malengo.
Malengo, lakini bora nini? Bora uhai. Mtu huyu tunasema kwamba hakuwa shupavu katika fanyaje? Kufuatilia yale malengo yake. Watu wengi wanakata tamaa. Tunaporudi katika uwanja wa Karbala, wale watu walikuwa wanajua kwamba sisi hapa haturudi. Wakati watu wapo nje, Imamu alipokuwa akijiandaa, kuna wale mabwana wawili maarufu, mmoja akimsifia mwenzake kwamba wewe tangu udogoni hukuwa ni mtu wa kupenda matani, lakini vipi leo hii, leo unaonekana una furaha, unacheka.
Ndio. Furaha.
Akawa anambia, bwana, mimi ninafurahi kwa kuwa Imam Hussein ametuahidi kwamba tunaenda kupata nini? Mahuri. Tunaenda kupata nini? Pepo. Huyu ni shujaa, pamoja na kwamba anajua mimi hapa sibaki, lakini ameamua kuiwacha nini? Dunia, kwa ajili ya nini? Ya akhera. Wapenzi watazamaji, ni sifa ambayo tunapaswa tuwe nayo. Hawa ni watu ambao walikuwa wakisema lao mimi nitakatwa katwa vipande vipande kwa ajili ya kumhami nani?
Vipande, naam. Imam Hussein.
Imamu wangu.
Sirudi wapi? Sirudi nyuma. Wa pili akasemaje? Nikatwe hivyo vipande vipande mara 70, bado simwachi nani?
Simwachi Hussein.
Kifo inapokuja kuna mbinu zake. Kuna wakati mtu anapigwa bastola, tunaona kwamba amefanyaje, moja kwa moja ameenda.
Amefariki
Kuna mwingine anakunywa sumu inampeleka mbio sana.
sana.
Mwingine yupo koma zaidi ya miaka na mikaka, anaugua pole pole, anaenda roho yake. Huyu hapa anatuambia kwamba nikatwe vipande vipande mara ngapi? Mara 70. Simwachi nani?
Simwachi Hussein.
Je, huyo ni mtu mwoga? Akaja watatu akasemaje? Nikatwe vipande vipande mara 70, hivyo vipande vichomwe vigeuke kwa nini?
Vishomwa.
Jivu, virudishwe tena uhai. Nikatwe katwe, bado sifanyaje?
Nifanyiwe hivi mara 1000. Simwachi Hussein.
Je, huyo sio shupavu? Mtu kama yule anapokuwa na malengo ambayo kinachomzuia tu ni kifo, je, ni nini kitamshinda hapa duniani?
Kipi?
Tunapaswa tuwe na hali kama hii. Yaani ushupavu ambao tunapaswa tuwe nao ni kwamba maadamu nimeamua mambo yangu ambao ni aheri. Hapa hatuzungumzii kwamba ushujaa kwenda kuvamia benki, ushujaa kwenda kuwapiga watu kabari na kuwanyang'anya.
Ndio.
La, hii sio ushujaa ambao sisi tunazungumzia. Ushujaa ambao lao hata maisha yangu yatatoka ni kwamba naenda wapi? Naenda peponi. Hii ni nukta ya kwanza katika nini? Ushupavu. Nukta ya pili ni kusimamia na kutetea haki. Waswahili wanasema mgala muue, haki yake mpe.
Haki yake umpe.
Katika dunia tunayoishi ni dunia ambayo inatawaliwa na sera kwamba mwenye nguvu mfanyaje?
Mpishe.
Mpishe. Dunia hii ukiwa nazo unaheshimika. Ukiwa wewe ni maskini hohehahe, usiye na be wala te, huthaminiwi chochote.
Ndio.
Mwenye hela hata akiwa ni mdogo, watu wanafanyaje? Wanamwamkua.
Namuita mzee.
Yaani mtu ni mkubwa ana mindevu, lakini kwa kuwa hana hela, amekuja mtoto ana mihela, anafanyaje?
Ana
Anamwamkia, anampa nini? Heshima. Lakini ushupavu na ushujaa ambao sisi tunaongea ni upi? Kwamba wewe uwe na uwezo wa kusimamia haki popote pale ilipo.
popote pale ilipo.
Usiangalie kwamba haipo katika maslahi yangu, kwamba wewe tu unapodhulumiwa ndio upo tayari kufanyaje? Kupigana. Lakini mwenzako akidhulumiwa, jirani anadhulumiwa, unamwangalia tu.
Haupo tayari kupiga.
Hiyo sio ushupavu. Kwamba mwanao tu anapodhulumiwa shuleni, lakini wa mwenzako akidhulumiwa unafanyaje?
Wewe ndio unasimama. Huwezi ukasimama.
Hiyo sio ushupavu. Tunaona kwamba tajiri anapata haki yake wakati wote anapotaka, ima kwa njia ya halali ama kwa njia ambayo sio ndio.
Ndio. Kwa njia haramu
Anatumia mali yake kukupokonya wewe.
mali yako.
Yani wewe una haki, yeye ana nini? Mali, lakini anatumia mali yake kukupokonya nini? Haki yako. Sasa wewe kama ni shupavu, wewe kama ni mtu ambaye unafuata ushujaa wa maimamu, ni kwamba unatakiwa ufanyaje?
Ndio.
Usimamie haki popote pale ilipo.
Ndio, ndio.
Usiseme kwamba haina maslahi kwangu, kwa hivyo nisifanyaje? Nisigharamike. La. Imam Hussein alayhi salam anapokuja katika uwanja wa Karbala, amekuja kwa ajili ya nini? Kusimamia haki. Ni ushujaa upi huu? Anasemaje? Anasema inna ahlu baiti nubuwa wa ma'adinu risala wa mukhtalifu malaika wa yazid man wa yazid rajulun fasiq sharibul khamr qatilun nafsil muharrama mu'linun bil fisq wa mithli la yubayi'u limithli.
Wayazid fasiqun. Allahu akbar. Bilfisq la yubayya mithla.
Anasemaje? Kwa hakika sisi ahlul bait, ama sisi ni watu wa nyumba wa Bwana Mtume. Sehemu ipi? Sehemu ambayo utume umeshuka, sehemu ambapo malaika huja mara kwa mara. Hii ni hali ya kuwa Yazid ni nani?
Ni fasik, ndio,
Ni mtu fasiki, mwovu, mlevi, auaye watu bila nini? Makosa yote, afanyaye maasi bila kuficha.
bila makosa yote.
Hivyo basi mtu kama mimi,
Hawezi akambai mtu kama yeye.
kama yeye. Wa ala alislam assalam idh kad buliyatil ummatu bira'in mithla Yazid wala qad sami'tu jaddi Rasulallahi sallallahu yaqul alkhilafatu muharramatu ala ali Abi Sufyan.
Yazid.
Imam anaendelea na kusema na Uislamu utakuwa umeangamia lini? Pindi ambapo Waislamu watakuwa wanaongozwa na mtu kama nani?
Yazid.
Yazid. Hali ya kuwa nilimsikia babu yangu akisema ukhalifa Na uongozi wa Uislamu ni haramu kwa familia ya nani? Ya Abu Sufyan. Amesikia haya babu yake Bwana Mtume akisema. Anajiangalia yeye peke yake, anajua kwamba sitoshi kwenda kupigana nani.
Jeshi
Anakusanya familia yake, wafuasi wake ambao anaambia nendeni, ni mimi peke yangu nahitajika. Je, kuna ushupavu zaidi ya hii?
hakuna.
Pamoja na kwamba unajua hapa nitakufa, lakini kwa kuwa ninasimamia haki nifanyaje? Naiendea haki ambayo Imam Hussein alayhi salam anataka kuitetea ni ipi? Ni ile ambayo babu yake alifanyaje?
Naam.
Aliileta.
Alisimama nayo.
Ndiyo.
Naam. Tupumzike kidogo kisha tuendelee. Naam, mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa ni wenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia ushujaa na ni kina nani wanaotakana kupambika kwa sifa hii ya shujaa. Je, Waislamu hii sifa wanatakana kuwa nayo? Na ikiwa ndio wanatakana kuwa nayo, wanakuwa wanafuata suna na mwigo wa kina nani? Naam, Sheikh.
Tunapoangalia swala lingine katika ushujaa, baada ya kuzungumzia hizo nukta mbili, nukta ya tatu ambayo inadhihirisha mtu shupavu ni nani, shujaa ni nani, tunaambiwa kwamba tuwe wepesi wa kusamehe wenzetu. Amir al-Mu'minin ana riwaya nzuri mno, anasema mtu shupavu ni yupi? Ni yule ambaye pamoja na kwamba ana uwezo wa kulipiza, anafanyaje?
Anasema
Anasamehe. Tunamuuliza, ewe Amir al-Mu'minin, je, haya ni kweli? Riwaya inatuambia kwamba alipopigwa upanga katika mihrab, anasema kwamba kama sio kwamba tu ni kwamba ilimua, angemsamehe nani?
ningemsamea Abdurrahman bin Muljim alone.
Kisu ambacho kimefanyaje? Kimemuua. Yaani mtu amekuja amempiga upanga, lakini imam anasema kwamba ana uwezo wa kufanyaje? Kumsamehe. Je, imam anapingana na Qur'ani? La. Qur'ani inasemaje kuhusu kisasi? Kwamba una haki, umekatwa kidole, kata nini? Kata kidole. Lakini
Kidole kwa kidole, jino kwa jino, pua kwa pua, anasema na Qur'an.
ndio anas. Lakini namaliza kwa kusemaje? Mwenye kusamehe ni bora zaidi, ni bora zaidi.
Aha, kukisamehe ni bora zaidi.
Imam amepigwa hapa upanga uliomsababisha nini? Kuacha watoto wake nini?
Ndio mayatima, mayatima.
Mayatima. Lakini anasemaje? Lao ningepona ningefanyaje? Nilikuwa tayari kumsamehe.
Ningemsamehe.
Je, kuna ushupavu zaidi ya hii?
Hakuna.
Tunaporudi katika uwanja wa Karbala, wapenzi watazamaji, kwa wale waliofuatilia historia, tunaambiwa kwamba Hur ndiye alimsababisha Imam kufika wapi? Pale alipofika.
Karbala pale alipofikia.
Hur anamrejea Imam na kumuuliza nini?
Hal min tauba.
Je, mimi pia nina tauba? Imam anamwambiaje? Bila shaka. Tunapoangalia katika ile uwanja, Imam kumsamehe huyu bwana sio kwamba ndiye watapata ushindi. Yaani msamaha wa Imam kwa huyu bwana haina athari yoyote. Ni kwamba huyu bwana ataungana na nani? Na sisi.
Na imam tu.
Huyu ni mtu mmoja kutoka katika kile kikosi cha watu zaidi ya 30,000.
Ndio.
Je, kinamsaidia nini Imam?
Hakuna lolote.
Hakuna kitu kinamsaidia.
Hakuna.
Lakini nukta ambayo tunafunzwa nini? Tuwe wepesi wa kusamehe. Mtu shupavu, pamoja na kwamba Imam alikuwa na uwezo wa kumwambia kwamba sikutaki, sitaki mtu kama wewe, mtu ambaye umeiliza familia yangu, mtu ambaye umenitesa mimi na kunifanyia mambo yakawa ni mazito na magumu. Imam alikuwa na uwezo wa kufanyaje? Kutomsamehe na hata kumlaani.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Lakini nukta ni nini? Tuwe wepesi wa kusamehe. Hii ni ushupavu. Katika nyumba zetu, baba na mama, mzazi kwa mtoto, ndugu kwa dada.
Ndio. Ndio. Kwa ndugu.
Ni aibu katika jamii zetu napata kwamba mtu hazungumzi na mzazi,
Acha.
kwamba baba anapoingia mimi nafanyaje?
Natoka.
Naondoka. Nimeketi pamoja na wenzangu, anakuja ndugu yetu mkubwa, mimi nafanyaje? Naenda chumbani. Kisa na mkasa, heti tumekosana, hatuongei.
Hatuongei.
Yule akija mimi nafanyaje? Naondoka. Hii ni udhalili. Hii sio ushupavu. Ushupavu ni nini? Tuwe wepesi wa kufanyaje? Wa kusamehe. Wanandoa, tulitanguliza katika awamu zilizopita kwamba sisi hatujakamilika, sisi sio nani?
Ndio. Ndio.
Maasumin.
Ndio.
Mke anapopika kuna nafasi ya nini?
Ni makosa.
Ya kukosea.
Tulisema.
Tulisema kuna kipindi chumvi nafanyaje?
Inazidi.
Maana kuna kipindi yeye anaonja, kila akionja anafanyaje? Hahisi.
Ndio.
Lakini wewe ambao ulikuwa huonji kuanzia mwanzo, unapotia tu kidole unasema leo umefanyaje?
Imeharibika hii.
Sasa unapata kuna watu wanapopata kasoro kama kile wanafanyaje? Wanakiacha chakula. Sasa unapokiacha kile chakula, yule mwanamama amesimama pale jikoni masaa mangapi kuandaa?
Zahma, zahma, zahma.
Wewe unapoacha ile chakula unakuwa umefanyaje?
Kiachilia mbali kwamba si mjakazi kwanza.
Ndio, moja.
Ni mke.
Ndio.
Naam.
Mtu ambaye mmeunganishwa kwa ajili ya nini? Kupendana. Unapomvunja, ndio yale yale tuliyozungumza kwamba unakuwa umefanyaje? Umeivunja thamani yake, kwamba hajui kupika, yaani amepoteza masaa.
Ndio.
Sasa yuyo huyo akipata kule nje ambaye anamsifia kwamba chakula chako ni kizuri, je, utakuwa hujajaribia wewe mwenyewe? Ndio yale yale. Kwa hivyo hata wanandoa, wakati mwenzako anapokosea, wewe kama mme kuwa tayari kufanyaje? Kuwa mwepesi kumsamehe.
Ndio.
Kwa upande wa pili, mme amekosea, wewe kama mwanamama, mama wa nyumba, kuwa mwepesi kufanyaje?
Kusamehe.
Kumsamehe. Tunakuja kwa mzazi na mtoto.
Ndio.
Waswahili wanasemaje kuhusu mkono ambao umefanyaje, umekosea? Je, hukatwa ule mkono? Haukatwi, bali unafanyaje? Unarekebishwa. Mtoto amekosea, usimlaani yule mtoto, usimfukuze yule mtoto, usimwadhibu kama vile ni nani, ni mwizi.
Allahu akbar.
La, muoneshe kwamba kuna nafasi ya kufanyaje, ya kukosea.
Kuna kisa juzi nilikuwa nasoma kwenye gazeti sehemu za Kakamega fikiri, kuna mama amemchoma mtoto mikono
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
kwa sababu amechukua chapati mbili bila ruhusa ya mama.
Ndio. Udhalili.
Mzazi wa aina gani huyo?
Ni kweli. Jambo ambalo haliridhishi, kwa sababu yule mtoto.
Kamtia moto mtoto na makovu, amemtia moto yani kwa sababu tu amechukua nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Chapati mbili tu.
Ambayo ilikuwa ni haki ya nani?
Umempikia nani wewe?
Hapo sasa
Zahama yote unaifanya ni kwa sababu ya nani?
hawa watoto wako. Mimi nakumbuka mwanafunzi ambaye tulikuwa tunasoma naye shule kimoja.
Ndio.
Yeye yupo darasa la juu zaidi yangu mimi. Nakumbuka baba yake alimfunga na nini? Kamba mkono kwa ajili ya kufanyaje? Kuiba shilingi 5.
Shilingi 5.
Zama zile za utotoni. Kamfunga mikono, kampiga kiberiti, mtoto amepiga kelele hadharani mbele ya wenzake. Wazazi wapenzi watazamaji, nukta, nimekumbuka.
Shuleni hapa ama nyumbani sasa?
Nyumbani. Wazazi mnapowaadhibu waneo, watoto wenu, msiwaadhibu mbele ya nani?
Wenzi wao.
Watoto. Hiyo ni kitu ambayo hata katika riwaya imefanyaje?
Imekatazwa.
Imekatazwa. Angalia Uislamu.
Unapotaka kumrekebisha mtoto, nenda naye ndani, wewe na yeye kamrekebishe ile heshima yake, manake ana hadhi mbele ya wenzake.
Ndio. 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 Ibaki. Ndio. Ndio.
Naam.
Imam Hassan alayhi salam anasemaje? Mwenye kukurekebisha hadharani anakuchukia. Yule ambaye atakuita pembezoni akakwambia umekosea 1, 2 na 3, huyu anakupenda.
Pembeni.
Sasa wewe kama mzazi unapomwadhibu mbele ya watu ili umpe yani adabu, muoneshe kwamba wewe una uwezo, unakuwa umefanyaje?
Yani
Umemwangusha.
nia ni hiyo, aslan nia ni hiyo kwamba aone mbele za asiwe na moyo mbele za rafiki zake kwamba anakosea, yani kwa sababu si anafanya hivi kwa sababu ya rafiki zake, sasa anataka kumvunja.
Ndio. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini huu ni ukoloni, kwa sababu wakoloni walikuwa wakija wakimchapa mtu mbele ya familia yake ili kwanza kumvunjia heshima mbele ya rafiki zake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akiona kwamba nikifanya hivi nitavunjiwa heshima mbele ya mke wangu, hawezi akarudi tena ile kosa.
Ndiyo. Hawezi.
Kuna wazazi wengine wana fikra hizi za kikoloni.
Ndiyo. Fikra potovu. Fikra potovu.
Naam.
Kwa hivyo wapenzi wazazi watazamaji, nukta muhimu sana. Sasa yule bwana, yule mzazi, kwa ajili ya kwamba mwanae ameiba shilingi 5, kamfunga mkono mbele ya watu akiwemo ndugu zake.
Shilingi 5
Mimi nilikuwa mbali na naona. Kampiga kiberiti mpaka leo huwa nakumbuka kilio cha nani, cha yule mtoto.
cha yule mtoto.
Aliwachwa na makovu.
Sasa hivi ukoje hali yake?
Ana makovu. Kwa hivyo yule kijana iko.
Hali yake ya kisaikolojia sasa hivi ukoje huyu mtoto?
Yule mimi nakutana na yeye, anakumbuka kwamba nilishuhudia nini tukio alilofanyiwa. Je, yeye kama yeye ana mapenzi na baba yake?
Haiwezi akawa na mapenzi na babake hata siku moja.
Je, yeye mwenyewe anaamiliana vipi na mwanake? Kama mimi mzazi wangu alinifanya hivi. Kuna ile kitu wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto anavyokuwa ni kwamba yeye anapofanywa kitu kibaya akona hamu ya kulipiza.
Kulipiza.
Vile vile anatamani mabaya ya kukute ili airidhie kwamba ulinifanyia vile na Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Na umepatikana.
Ndio. Wengine kwa bahati mbaya huwa wanasema kwamba mimi nitamfanyia nani? Mwanangu. Labda hana uwezo wa kulipiza kwingine, lakini si nimepata mtoto. Yale maovu ambayo mzazi alinifanyia nifanyie nani? Kosa ambalo sisi wazazi tunafanyaje? Tunalifanya. Nukta ni kwamba tuwe wepesi wa kufanyaje? Wa kusamehe. Lao yule mzazi angemwambia kwamba wakati mwingine unapotaka kitu niambie mimi ndio mzazi.
Niambie.
Ulikuwa unaitaka ile shilingi 5.
Mimi Sheikh Rashid, kuna mzazi mimi ninamsifu sana.
Naam. Naam.
Alikuja akaniambia, bwana, mimi juzi niliulizwa swali gumu sana na mwanangu.
Naam.
Mtoto ni mtundu.
Ndio.
Pana baiskeli pale nyumbani, anapenda kuipeleka ile baiskeli. Sasa huenda mpaka akaigonga akaiharibu.
Ndio.
Unajua, sasa mzazi ametengeneza mpaka amechoka.
Ndio. Naam.
Sasa siku moja akawa mkali mzazi, akamwambia, wewe kwa nini husikii nani?
Ndio. Ndio.
Lakini yule mtoto alimuuliza swali moja baba yake, na huyu mzazi mimi namsifu kwa sababu hili alilichukua roho safi, alinyamaza na hakuendelea kuzungumza.
Ndio. Ndio. Naam.
Mtoto akamuuliza, sasa baba, kama siruhusiwi kuchezea hiki chetu, nikachezea cha kina nani?
Mm. Mm. Ndio. Ahsante. Ahsante.
Hawa ni watoto ambao wamepewa uhuru wa kuzungumza. Na huyu mzazi mimi nilimsifu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa ananiambia, shekhe, nimefanywa hivi na mtoto wangu, nimeshindwa nifanye. Nikamwambia huo ndio ujasiri.
Ndio. Ndio.
Unaumia lakini umesamehe kwa sababu ya mtoto, na huyu mtoto umemtengenezea ujasiri ambao hata siku moja hatawahi kuja kusikia udhalili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia pale mtaani watoto wake malezi yao ni tofauti sana.
Ndio.
Wamesoma vizuri kuliko watoto wengine kwa sababu wamepewa kujiamini na wakaonyeshwa njia kwenda mbele.
Ndio. Naam. Ndio. Huu ndio ujasiri ambao sisi tunafanyaje? Tunaupigia debe.
Naam.
Kwamba uwe mwepesi wa kufanyaje? Wa kusamehe. Mpe mtoto nafasi ya kufanyaje? Ya kukosea. Mpe nafasi mke wako, mke ampe nafasi mume wako kufanyaje? Wa kukosea.
Ya kukosea.
Hakuna ambaye amefanyaje? Amekamilika. Na jambo hili la kusamehe linapoundika katika familia, unapotoka nje inakuwa ni nini? Ni rahisi.
Ndio.
Jamii yetu unapata ukisikia tu kwamba mwizi, watu wanafanyaje? Wanafanyaje?
Mtu ndio anataka kujifundisha kupiga mtu pale.
Ndio. Kwa nini? Kwa nini pale hamna roho ya huruma? Kwa sababu katika familia aliyotoka hamna nini? Huruma.
Akifanya makosa
Anapigwa. Yule mtoto ambaye alichomwa na baba yake kwamba amefanyaje, ameiba shilingi 5, amesikia mwizi, atafanyaje? Yeye ndiye atakuwa kwanza kutafuta nini? Gurudumu. Mwingine atatafuta nini? Petroli. Kwa nini?
petroli.
Kwa sababu imetoka wapi? Nyumbani. Lakini lao kule nyumbani amepewa nafasi ya kukosea.
Unapataje ujasiri wa kuchukua jiwe kuliangusha kichwani mwa mtu binadamu mwenzako?
Ndio. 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 Ni kwa sababu kule nyumbani hiyo malezi imefanyaje? Imekosekana. Kwamba hujaona kwamba mimi ninapokosea mzazi anafanyaje? Ni mwepesi wa kunisamehe. Wakati mwingine pia hata mzazi anafanyaje? Anakosea. Anakukosea, labda amepita bahati mbaya amekukanyaga. Wewe unataka kumwambia, anakuomba msamaha, unamwambia nini? Pole. Lakini kama yeye siku zote huwa mwepesi wa kukuadhibu, je, Utasema na hata mimi nimepata nini fursa kuonesha nini makali yangu.
Na wazazi kama hao unawapata wanakuja wanatelekezwa na watoto. Ni mzee hajiwezi, hakuna mapenzi yote baina yake na yule mtoto, ama mtoto hana mapenzi baina yake na baba yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa kwa nini amwangalie baba yake akimwona ni adui?
Ndio. Ni kweli.
Wewe umeniharibia maisha yangu, wewe ulikuwa ukinitesa, ulikuwa ukininyima chakula.
Ndio. Ndio. Sasa huyu mzazi ambaye kwa ajili ya chapati mbili amemtesa hivi mwanae, kesho na kesho kutwa huyu mama anakuwa ajuza, anakuwa nani? Hana tena nguvu, mwenye kumtegemea ni nani?
Ni yule mtoto.
Je, mtoto yule kamwe, kuna baadhi ya kumbukumbu huwa hazipotei.
Mtoto kila akiangalia makovu haya ni kwa sababu ya mamangu yule, nikamsaidie yule.
Vipi nimsaidie? Unaona, hali ya kuwa tumesema wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto katika maumbile yake ni kwamba unapomfanyia kitu kibaya, yeye pia anatamani na wewe kifanyaje kikutoke. Sasa huyu mtoto ameshakuwa, kuna wengine kama riwaya zinavyotuambia ni kwamba ni wagumu katika nini kusamehe. Anakumbuka yale uliyomfanyia, anakuwa anasema mimi pia nimepata nini fursa ya.
Ndio, ndio. Kwa ajili ya utoto, yani kuzungumza ni kwako. Mimi nimeshuhudia wanafunzi wakizungumza wakisema mtoto wa mwalimu fulani, mimi nataka niwe mwalimu ili mtoto wa mwalimu fulani nije nimpate nimcharaze vibaya sana kwa sababu ya babake anavyotuchapa.
Ndio. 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 Kwa nini?
Mtoto wa mwalimu anachukiwa shuleni kwa sababu ya babake kuwapiga piga nani, unaelewa?
Ndio. Mzazi, ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mtoto anataka kulipiza.
Ndio.
Si sawa Kiislamu kumpiga piga mtoto.
Ndio. Hairuhusiwi, hairuhusiwi kwa sababu anakuwa kile unachokifanya kama wanavyosema ni kwamba mengi anajifunza kwa nini?
Naam.
Kwa kuona, na sio kwa yale ambayo unafanyaje unasema.
Ndio.
Kusema utasema, lakini atashika nini? Namna unavyoamiliana na yeye.
Ndio, ndio.
Na mnaona hadi hapo muda wetu unakuwa.
Na muda umekuwa umetuishia, inabidi tuendeleze katika kipindi kinachokuja. Mpendwa mtazamaji, ni nukta za malezi zinazoelezwa na shekhe wetu hapa Sheikh Rashid Baqir, ambazo hasa malengo ya kipindi ni kuangalia Karbala inatufundisha nini sisi na tupate kuamka, kwa sababu matatizo ni mengi katika jamii na sisi ni lazima turudi katika yule mwalimu ambaye alitaka kuleta islah katika umma wa Mtume Muhammad baada ya kuwa dini imechafuliwa, ambaye ni Imam Al-Hussein alayhi salam. Tunarudi kwake kwenda kupata mafunzo, lakini kwa sababu linalokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mbio za sakafuni wanasema wahenga huishia ukingoni. Tumefika ukingoni mwa kipindi chetu hiki cha siku ya leo. Hadi siku nyingine Allah atakapotaka tukutane tena. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rashid Baqir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.